Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri kama unavyotuona, ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ilikuwa historia tu, tunasubiri tarehe 13, Mungu ametufikisha tukiwa na afya njema. Umeona na Simba wakiwa na sura za bashasha, wakiwa katika maandalizi kuelekea Zambia kwenda kuisupport timu. Kwa hiyo saa hizi tuko vizuri, tuko salama, tuko njema. Nafikiri muda wote tutaanza safari. Kikubwa tu ni kumtangulia Mwenyezi Mungu atuweze kutusimamia katika safari yetu, kwa sababu unajua kutoka Dar es Salaam kwa maana ya Tanzania mpaka kuingia Zambia katika jiji la Ndola kuna takriban kilomita 1820. Ni safari kubwa, si safari ndogo. Kwa hiyo kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atusimamie katika safari yetu tufike salama. Lakini pia tukiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kufika salama, pia tunamuomba Mwenyezi Mungu aende kukizi matakwa ya wanasimba ambao wanayotaka katika jiji la Zambia, kwa maana kupata matokeo mazuri na kutengeneza njia rahisi ambayo mechi ya marudiano isiwe ngumu zaidi.
Kisugu, mnaenda kucheza na Power Dynamos ambao mlicheza nao siku ya Simba Day. Kwanza ulipokeaje kwamba mnaenda kucheza na Power Dynamos, lakini la pili unadhani mchezo utakuwa mgumu kiasi gani?
Kwanza lazima tukiri kwamba mchezo utakuwa mgumu tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyofikiria. Kwanza kama ulivyosema, Power Dynamos ni watu ambao tumecheza nao takriban wiki 3 zilizopita. Lakini isitoshe unapozungumzia Power Dynamos unazungumzia vilabu vikubwa nchini Zambia. Ukiachia nchini Zambia, lakini Power Dynamos pia ni mabingwa wa Zambia. Na ukishafika katika hatua hii lazima ukiri kwamba timu yote ambayo utakakutana nayo ni timu ambayo itakuwa ina nguvu, ni timu ambayo inapambana kwa sababu mbili. Moja, kuhakikisha kwamba wanakwenda katika group stage, lakini ya pili, watoto wa mjini wanasema kuna mzigo pale. Kwa hiyo kwangu najua mechi itakuwa ngumu, lakini kwa namna ambavyo Simba tulivyojiandaa, technical bench iko vizuri, management ya Simba iko vizuri, mashabiki wa Simba wako sawa sawa, kama jinsi ambavyo ulivyoona kwa wingi na basi likiwepo pale, tukiwa na maandalizi ya kuelekea huko Zambia kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, kwa sababu tunachoamini wana Simba kuna maisha yetu ambayo ya kipekee ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunachoamini wana Simba katika bara la Afrika ni klabu pekee ambayo Waafrika wanaamini siku zote wanaiona katika robo finali au kuingia katika group stage. Kwa hiyo tunakwenda Zambia kwenda kutengeneza mazingira mazuri, tunakwenda kutengeneza njia ya kuelekea katika maisha ambayo wana Simba tumezoea kuishi. Tumezoea kuiona Simba ikiwa katika robo finali, tumezoea kuiona Simba katika group stage. Ninachokiamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo maandalizi yaliyofanyika, ukianzia technical bench, management ya Simba, mashabiki wa Simba, tuko sawa sawa, na inshallah naamini tutakwenda kupata matokeo mazuri katika mji wa Ndola.
Mnakwenda kwa mara ya tatu sasa hivi kwa miaka hivi karibuni. Mara ya kwanza mlienda kumkabili Nkana mkafungwa Zambia. Mara ya pili mlienda kucheza na Red Arrows mkafungwa tena Zambia. Hii ni mara ya tatu mnaenda kucheza Power Dynamos. Historia hii kwenu nyinyi inawapa ugumu gani kuelekea mchezo wa Power Dynamos wa kesho kutwa?
Kwanza Waswahili wanasema siku zote yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Na ndio maana nikasema tunaingia Zambia, tunajua namna ambavyo timu za Zambia zilivyokuwa kwenye ugumu wake. Lakini unapozungumzia hii ni Simba tofauti na zile Simba ambazo unazozungumzia nje nyuma zilizopita. Hii unazungumzia Simba Robertinho, unazungumzia Simba ambayo imekamilika kila idara, unaizungumzia Simba ambayo atakayetoka moto, atakayeingia moto. Unaizungumzia Simba ambayo imezoea kuishi katika maisha ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa ukubwa wetu sisi ni wanane kwa ubora katika bara la Afrika. Kuonyesha ubora wetu, moja, kuweza matokeo, kupata matokeo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Ninachokiamini kwa namna ambavyo Simba nilivyoiona, kwa mara ya kwanza tunakwenda au kwa mara ya pili tunakwenda kuvunja mwiko Zambia. Sisi ni watu ambao tulitengeneza history pekee katika nchi ya Zambia. Tulikuja Tanzania, walikuja Tanzania, tulifungwa goli 5, goli 4, lakini tulivyokwenda Zambia tukakwenda shinda goli 5. Kwa maana kwamba sisi sio wageni sana wa Zambia. Tunajua umuhimu wa hii mechi kwamba ndio mechi ambayo itakwenda kutupeleka sisi kwa standard. Kwa sababu gani? Baada ya chama cha mpira wa Afrika CAF kwenda kubadilisha kanuni, kwa maana yake kwamba ukipigwa klabu bingwa umepigwa. Maana yake tunakwenda Zambia tukiwa makini sana.
Na wakati mnaondoka Tanzania hapa jiji la Dar es Salaam kuelekea Zambia Ndola, na kukumbusha tu Max Nzengeli mchezaji bora wa mwezi uliopita, Gamondi kocha bora wa mwezi uliopita. Wanasema Yanga wanahitaji kuchukua tuzo zote za kila mwezi. Una comment yoyote juu ya kile kilichofanyika kwa Max Nzengeli na Gamondi?
No comment. Ni kanuni ambazo wameweka bodi ya ligi. Sisi Watanzania watu wa mpira tuzifahamu kanuni gani wanatumia. Kwa hiyo kimsingi wanapokwenda kumchagua mchezaji bora na kocha bora, hatuwezi kuleta doubt yoyote kwa sababu kanuni walizoziweka wao wanazijua.
Lakini waandishi wa habari tusaidieni kwenye football. Nendeni mkazungumze na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Nendeni mkazungumze na kamati ambayo inakwenda kuchagua makocha bora pamoja na wachezaji bora. Waweke kanuni wazi ili manunguniko yasiwepo. Naamini kwamba kama utafuatilia vizuri, nilikuwa namsikiza msemaji wa Azam Bwana Zakazaka, alitoa comment yake, alitoa maoni yake. Kimsingi ukiangalia unaweza ukamuona kwamba Zakazaka ana jambo ambalo liko sawa sawa, lakini huwezi kwa comment kwa sababu kanuni zinazotumika haziko wazi. Kwa hiyo no doubt amekuwa mchezaji bora, hongera kwake. Ameteuliwa kocha bora, hongera kwake.
Kisugu, vipi hizo mechi mbili ambazo alicheza na akachaguliwa kwa mchezaji bora, kwako wewe, kwa namna ambavyo ulimtazama mchango wake kwenye kikosi cha Young Africans, unadhani Maxi Mpia Nzengeli alikuwa mchezaji bora kwako wewe? Tuachane na kamati.
Kwangu hakudeserve, lakini naheshimu kamati kwa kanuni ambazo walizotumia, na ndio maana nikasema kanuni za kamati haziko wazi. Tunatakiwa watu wa mpira tuwekee wazi kwamba tutakwenda kumchagua mchezaji bora kwa vigezo hivi, tutakwenda kupata kocha bora kwa kigezo hiki hivi. Lakini kikubwa tunachosema sisi, kwa sababu kamati tunaheshimu waliokuwa madarakani na yeye ndio aliyotoa maamuzi, nasema hongera kwake Maxi Nzengeli na hongera kwake Gamondi.
Vipi kwa Gamondi, umekiri kwamba alikuwa na deserve kuwa kocha bora wa mwezi?
Brother, sina jibu lingine zaidi ya hilo.
Kuwashukuru kamati ya tuzo.
Ninachosema ni kuwashukuru kamati iliyokwenda kufanya maamuzi. Sio, umeelewa vizuri?
Naam.
Kwa sababu wao ndio wanajua taratibu na kanuni walizozitumia. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kudoubt juu ya hilo.
Vipi sasa kwa wachezaji wenu Clatous Chota Chama amekuwa na nyakati bora, watu wengi wamekuwa wakidauti. Vipi kwa Chama, ameachwa vipi? Wengi wakiwa wanasema kwamba ufundi wake ule ndio maana wamechukulia poa poa. Kwako wewe imekuwaje?
Chama ni mchezaji wa Simba Sports. Chama unapomtaja ni mchezaji mkubwa kwenye Simba, ndani ya mafanikio katika muda wote tulikuwa naye, na kwa taarifa ya msemaji, Chama alichaguliwa katika timu yake ya taifa na ameshajiunga. Naamini kwamba ataendelea kutupa mchango mkubwa Simba Sports.
Shukrani sana.
Asante sana.